Jambo la saba, meza ya Bwana inatoa onyo ya ole kwa kila anayesaliti damu isiyo na hatia. Kwa nini Yesu anarudia rudia, anasema ole wake atakayenisaliti, ole wake atakayenisaliti, ole wake atakayenisaliti? Wako watu ambao katika maofisi yao wao ndio wanaochonganisha, wao ndio wanaosimama kuwafanya wengine aidha wafukuzwe kazi, aidha wafanyiwe mambo mabaya. Ndio maana kwenye Luka 22 anamwambia ole wake atakayenisaliti. Nataka nikwambie mpendo wangu uliyeko hapa, inawezekana wewe ukachonga chonga kule kazini, ukaonekana una maneno maneno fulani hivi, na pengine ukajipendekeza na bosi akakupenda, ni kweli, ukasababisha mwingine aidha aishi maisha ya shida, labda afukuzwe kazi, labda aonewe katika mshahara, labda akose haki zake, au wewe unaishi na mtu nyumbani kwako unamuonea kwa namna yoyote ile, labda unatengeneza mazingira ya kwamba asalitiwe, afanyiwe vibaya, aumizwe. Maandiko yanatoa ole, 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 ole. Ndio maana kwenye meza ya Bwana kabla ya tukio Yesu anasema ole wake, ole wake atakayenisaliti. Ninaomba nikuonye, fanyika baraka kwa ajili ya mwingine, fanyika baraka kwa ajili ya mwingine. Usifanyike ole, usisababishe mwingine akaumia, mtu akaishi maisha ya tabu kwa ajili yako. Ile damu italia, na ile damu itakapolia itakusumbua wewe na hata wakati mwingine na vizazi vyako. Hebu uwe mtu ambaye unamsaidia mtu mmoja pale ofisini, pale kazini kwako, pale mtaani kwako. Wewe usiwe sababu ya mtu mwingine kuumia, kujeruhiwa, kutendewa vibaya. Maana maandiko yanaonyesha kwamba msisitizo wa Yesu hapa ni ole kwa anayesaliti damu ya mwana wa Adamu isiyo na nini? Na hatia. Kwa hiyo usifanyike wewe kuwa mtu wa ole, usifanyike wewe kuwa mtu wa kusaliti watu, usifanyike kuwa wewe ni mtu wa kuwafanya watu wengine watendewe vibaya. Labda aidha umetumia maneno yako mengi ulionayo, maana kuna watu wengine wanajua kuongea, wanaongea na kujisafisha na kujionyesha kwamba wao ni kama kondoo, lakini wamevaa ngozi ya mbwa mwitu. Mungu akusaidie kwenye maisha yako, ufanyike baraka, ufanyike msaada, uwasaidie watu wengine, ili neno ole lisitamkwe kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lisitamkwe kwenye maisha yako. Usifanye vitu ambavyo vinakusaidia wewe na vinawaumiza wengine. Yuda alikuwa anatamani vipande vya fedha, lakini kule mbele alifanyaje? Alienda kuvitupa vipande vya fedha, akalia, akajinyonga. Wakati huo alikuwa anafurahia vipande vya fedha. Wakati mwingine unaweza ukafurahia labda kwa sababu mtu anakuona leo wewe ni wa maana kabisa, anakuweka karibu naye ili kwamba uweze kuweka maneno yako yale ambayo unajua unayaweka. Na unajua wanadamu wengi tunapenda kutengeneza uzuri upande wetu na ubaya upande wa mtu mwingine. Ole wako mpendwa wangu, usijaribu kufanya hivyo. Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni mahali popote. Jaribu kuwa mtu uliyekaa vizuri kwenye maneno yako. Usiwe mtu ambaye unasababisha watu wengine wanaumizwa na kufanyiwa mambo mabaya. Umeweka maneno fulani ya chumvi, umeweka maneno fulani ya uongo, umefarakisha ndoa za watu, umefarakisha mahusiano ya watu, pengine ni kwa sababu ya maneno yako na namna ambavyo unazungumza. Yesu anataka kutuonyesha kwamba tunapaswa kuwa ni watu tusio na usaliti ndani yetu. Tuwe ni watu ambao tunanyoka maneno yetu, ndiyo yetu iwe ndiyo, kweli yetu iwe kweli, uongo pembeni, uongo usitajwe, maneno yale ya chuki yasitajwe, maneno yale ya kuona wivu yasitajwe. Tuwe ni watu ambao tunatembea na hii ole ndani yetu, tujikute kila wakati tuko tayari kusema kweli, tuko tayari kutenda haki, tuko tayari kuwasaidia watu wengine, tuko tayari kuwatia moyo watu wengine, sio kuwatia watu wengine hatiani, sio kuwaangamiza watu wengine, sio kuwaumiza watu wengine, iwe ni kwa maneno yetu au kwa mawazo yetu moyoni, maana hata kuwaza tu moyoni tayari umeshatenda. Kwa hiyo mioyo yetu ipate neema na kufunuliwa ya kwamba hatupaswi kuisaliti damu ya mtu, damu yoyote isiyo na hatia. Hiyo haimaanishi damu yenye hatia ndio uisaliti, hapana, lakini inamaanisha tuwe ni watu tusio na usaliti ndani yetu. Wale ambao wako kwenye ndoa, usiwe msaliti wa mume wako, usiwe msaliti wa mke wako, usiwe msaliti kwenye mahusiano. Vijana, msiwe wasaliti. Kuna watu ambao wamekuwa ni wasaliti, anaumiza wenzake, anaumiza huyu, anaumiza yule, anaumiza yule, anaumiza yule. Kinachotufundisha kwenye meza ya Bwana, Yesu anarudia kuonya mara nyingi, anasema hivi, yuko mtu hapa atakaye nisaliti, lakini ole wake. Kwa hiyo kama wewe unapenda kusaliti, unapenda kuumiza watu wengine, kuna ole imewekwa juu yako. Bwana akusaidie isiwe kwako kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie isiwe kwako kwa jina la Yesu. Jambo la sita, la saba, la nane. Haya, jambo la nane, meza ya Bwana ni alama ya Pasaka. Mstari ule wa 20, mlango ule wa 22 ile tuliyosoma, ile 12, tusome haraka haraka 12 13. Meza ya Bwana ni alama ya Pasaka. Meza ya Bwana ni alama ya Pasaka. Kile kitabu cha Luka tulichosoma pale, mlango ule wa 22 na mstari ule wa 12 13 pale, 12 13. Maandiko yanasema naye Luka 22, oh sorry, ni pale kwenye 22 nafikiri 23, 12 13 anasema ya Tusome 13 peke yake. Anasema wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa nini? Pasaka. Kwa hiyo kama walikuwa wanaandaa meza, halafu wanakaa ili wale pamoja na Yesu, halafu maandiko yanasema hivi, wakaiandaa Pasaka. Kwa hiyo meza ya Bwana ni Pasaka. Tunapofanya meza ya Bwana hapa, ni kama leo tungesema wana wa Israeli walikuwa wamemchinja mwana-kondoo kwa kadri ya idadi ya wanakaya na kwenye familia zao, wakamtokosa wakawa wanamla. Yule mwana-kondoo aliyekuwa anamchinja ilikuwa ni lugha ya kivuli tu, lakini leo amechinjwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na sisi tunapoiandaa meza ya Bwana tunathibitisha kwamba iko Pasaka kwenye mioyo yetu inayoishi, kama vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wameiandaa Pasaka, ambapo yule malaika wa maangamizo aliyetumwa alipita kwenye kila nyumba iliyopakwa damu kwenye miimo ya milango. Wakati anapita alipoiona ile damu, nasi leo tunaposhiriki meza ya Bwana tunataka tuitambulishe ile damu kwenye mili yetu, tuitambulishe ile damu kwenye uzao wetu, tuitambulishe ile damu kwa majirani zetu, ya kwamba hiyo damu haipakwi kwenye mimo ya milango tena, lakini inatengeneza agano kwenye maisha yetu, ili kwamba adui yoyote anayekuja anaiona damu ya agano. Ni kweli tunauona mzabibu mbele yetu, lakini ni tendo la imani linalowakilisha kwamba kuna damu ya agano, yaani Pasaka. Kwa hiyo meza ya Bwana ni Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe.